Kwa stori za hivi karibuni, of course, zimekuwa zikitrendi kwa miaka ya hivi karibuni kuhusiana na msanii kutoka nchini Marekani anaitwa Sean Combs maarufu kama P Diddy au Puff Daddy. Of course, story hizi zimezua gumzo na zilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, zilizua gumzo kwenye industry ya burudani duniani kote kuhusiana na huyu hapa mwamba bana kuhusanishwa na moja kati ya vitu ambavyo ni kinyume na sheria za Marekani, ni kinyume pia na sheria za nchi yoyote duniani. Sasa mara baada ya hivyo na hivyo, of course unafahamu msanii Diamond Platnumz aliwahi pia kufika nyumbani kwa Sean Combs pale Marekani, na story nyingi baada ya sasa hizi taarifa kuhusiana na P Diddy kuwatumia watoto wa kiume lakini pia kuwatumia watoto wa kike kwenye mambo ya kingono. Of course kwa Tanzania pia Diamond alizua headlines mara baada ya watu pia kukonsani au kucompare. That time pia Diamond aliwahi kuhudhuria kwenye moja kati ya jumba moja la P Diddy. So wengi wakasema huenda Diamond na yeye kuna jambo lolote ambalo lilifanyika. Lakini all in all bana, siku ya juzi Diamond amefanya exclusive interview pale kupitia media yake Wasafi FM, pale kwenye The Switch usiku. So akazungumza mengi sana na kuhusiana na scenario hii ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kufika kwa Diddy, na kuna vitu ambavyo labda viliendelea ambavyo wengi hawavifahamu. Sasa Diamond akavitolea ufafanuzi na akasema hakuna chochote ambacho kilitokea kwa sababu anajiamini yeye ni mwanaume kamili, na hata likitokea la kutokea yeye atajitetea kivyovyote, lakini yeye alidondoka pale tu kwa ajili ya kutoa hai, lakini pia kukutana na moja kati ya star mkubwa ambaye anaamini ilikuwa ni connection kubwa sana kukutana na P Diddy. So aliingia pale then akaingia studio. Nafahamu haya majumba makubwa bana ya wasanii wakubwa, unakuta pale pale nyumbani kuna home studio. Sasa akaingia kule akakutana na watoto wake, akakutana na wasanii wa P Diddy wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. So hakuna chochote kibaya ambacho kiliendelea. Na Diamond anasema mambo mengine yalifanyika kawaida, na yeye kama star wa Tanzania na akakutana na star wa Marekani na duniani, hakutaka ile mambo na kupiga piga mapicha si kule rekodi rekodi si ma video ili kuja kuwaonesha. Akaonesha kwamba bana lazima na wewe hata kama ni mshamba lakini inabidi ujikute kute star fulani hivi. Sasa hizo issue ndizo ambavyo zilikuwa. In case kama wewe ulikuwa unafahamu bana kuna lolote ambalo lilifanyika kati ya Diamond pamoja na P Diddy, hakuna chochote ambacho kilitokea. Hicho ndo unachotakiwa kukifahamu. That's why niko hapa Mvuvi Burudani kuhakikisha anything na kudondoshea hapa kupitia dawati la Mnazi TV. So always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kupata update zote zitakazoendelea in and out of Tanzania.